Idha lam tataqaddam fi Ramadhan, ewe Muislam, ikiwa hujaamua kusongea mbele mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutangulia ndani ya mwezi wa Ramadhani, famata idhan tataqaddam, ni wakati gani mwingine utasongea mbele ya Allah subhanahu jalla wa ala? Jambo kubwa zaidi ambalo kwanza mwanadamu au Muislam analitanguliza katika kujisongeza mbele kwa Allah subhanahu jalla wa ala ndani ya mwezi huu ni kujisongeza katika ilmu. Ndiyo asasi ya ibada zingine zote ambazo mwanadamu anazitekeleza. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhanbika walilmu'minina walmu'minat, basi jua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye pekee anayestahiki kuabudiwa. Halafu baada ya hapo ndipo umuombe Allah subhanahu wa ta'ala tauba na maghfira na msamaha. Katika uwanja wa kusongea mbele, Muislamu kwanza anasongea mbele katika ilmu, hususan katika mwezi wa Ramadhani na kadhalika katika miezi mingine iliyosalia katika mwaka. Ataqaddumu ayuha almuslimun fil ibadat, Waislamu tunatakiwa tusongee mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Tumekuwa katika miezi 11 iliyopita na taksiri mbalimbali, tulikuwa na kasoro tofauti tofauti. Swala tulikuwa tukiziswali kwa kutegea tegea, ibadati na adhkar, tilawati alquran tulikuwa tukizisoma kadhalika kubanabana, kimchezo mchezo. Ndani ya mwezi wa Ramadhani tutambue, liman shaa minkum an yataqaddam, tuweke mwanzo mpya, tufungue kurasa mpya na Allah subhanahu jalla wa ala. Muzihifadhi hizi swala kisawasawa. Waqumu lillahi qanitin, na musimame mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mkiwa na khushu, mkiwa na hali ya uoga na mkiwa katika hali ya kuudhalili mbele ya Allah jalla wa ala subhanahu. Ndio maana tunahimizwa ndani ya mwezi wa Ramadhani tushikamane na ibada zaidi kushinda wakati mwingine wote, li'annahu musim alkhairat wa musim at-ta'at, kwa sababu ni msimu wa kufanya khairi na msimu wa kufanya taa. In lam tataqaddam fa innaka la budda an tataakhar, kwa sababu ikiwa hujaamua kusongea mbele basi hapana shaka ni lazima utabaki nyuma. Ataqaddum fi al-infaq wal-jud wal-karam wal-ata. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kusongea mbele katika khairati za kutoa. Ndio maana twasoma katika hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas wa kana ajwadu ma yakunu fi shahri Ramadhan. Alikuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mkarimu zaidi kati ya watu, ni mkarimu zaidi katika watu ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Haya ni maneno ya sahabatu Rasulillah. Mwezi wa Ramadhani ndio alikuwa ndio mkarimu zaidi. Yeye mwenyewe sifa yake ni mkarimu. Unapoingia mwezi wa Ramadhani alikuwa ni mkarimu zaidi. Kana judu nabii sallallahu alayhi wasallam bibadanihi wa amali, ilikuwa ni kwa mwili wake na katika amali yake. Watuinu ala nawaibil haq wa tuqri ad-dhayf, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo sifa yake kwamba akimsaidia yoyote aliye na dhiki, yule aliye na tabu, hata kwa mwili wake na vitendo na viungo vyake, alikuwa salawatu rabbi wa salamu alayhi akimsaidia na kusimama naye. Si lazima uwe na mali, si lazima uwe na uwezo wa kutoa, bal aljudu bikulli maani, aljudu bikulli jawanibi wa bikulli anwa'ihi wa taqsimatihi, kila vigawanyo vya jud Mtume sallallahu alaihi wasallam avitekeleza. Unaweza kuwa ni mkarimu wa maneno, unaweza kuwa ni mkarimu wa vitendo, unaweza kuwa ni mkarimu wa akhlaq na tabia. Hii kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuiacha. Kwa hivyo yule ambaye hata Ramadhani itaingia na itoke na isiwe ni sababu ya an yataqaddama ila Allah tabaraka wa taala, hakika ni miongoni mwa watu waliopata hasara kubwa mno.